Naam, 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 naam. Naitwa Uncle Five na nikidundadunda kutokea hapa visiwani Zanzibar, visiwa vyenye marashi ya karafuu. Leo moja kwa moja na kutoa hapa na kupeleka mpaka USA, United States of America, ambapo tunakutana na majanga ambayo yanaendelea, nami ni kuandalia makala hii kuhusiana na yale yanayoendelea kule nchini Marekani. Kwa nini wazimamoto Marekani wameshindwa kudhibiti moto nyikani? Ni janga ambalo linaendelea kule Marekani. Watu wanajiuliza ni kwa nini moto huu unashindwa kuzimika. Masuala mengi mbalimbali, vyombo vingi vya habari vinaeleza ni kwa nini moto huu unashindwa kuzimika. Nasi kama Five Media moja kwa moja tunakuandalia makala hii ambayo inaenda kukupa na kukufahamisha yale yote ambayo yanasababisha moto huu kushindwa kuzimika. Nenda hapo alipoandika subscribe, kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Naam, sikiliza sasa, tuanze kama ifuatavyo. Unaambiwa kwamba ilitokea wakati mbaya sana asubuhi ya Jumanne ya Januari 7, upepo wenye dhoruba kali unasababisha hasara kubwa uliokuwa unaelekea katika mitaa iliyoko kaskazini mwa Los Angeles. Kituo cha eneo hilo cha huduma ya hali ya hewa anga Marekani USNWS kilichapisha tahadhari iliyokuwa maeneo hayo mazito mwendo wa saa 4 na dakika 30 asubuhi huko California. Na punde tu taarifa hiyo ilipotolewa, moto ukazuka katika mtaa wa Palisades jijini Los Angeles. Moto huo ulianza polepole na hatimaye kusambaa kwa kasi kutokana na upepo mkali, alisema Elie Gardels, ofisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Red Zone Analysis ambayo inatengeneza vinyago vya kuangiza masuala ya moto wa nyika kwa ajili ya kampuni za bima. Hali ni mbaya sana huko Los Angeles. Moto huu ulilipuka na kufuatiwa na moto nyinginezo za nyika katika maeneo ya karibu. Maelfu ya majumba ya makazi na mengineyo yameteketezwa hadi kusalia kuwa majivu. Eneo la Sunset Boulevard linasalia na magofu kwa sasa. Moto unazidi kuteketeza mji wa Los Angeles, unasababisha vifo takriban vya watu 16 ambao wameweza kufariki. Mamlaka zimewaamuru takriban watu 18,000 kuweza kuondoka eneo hilo la Los Angeles. Moja kwa moja tunaendelea kuangalia taarifa hizi kwa kina kuhusiana na moto huu ambao unazuka kule nchini Marekani, hasa katika eneo la Los Angeles na pale eneo liloandikwa Hollywood linazidi kuteketea kwa kasi. Unaambiwa kwamba moto huu sasa umeorodheshwa katika mikasa iliyosababisha uharibifu mkubwa katika historia ya Los Angeles pamoja na dunia kuwahi kutokea. Hasara kubwa inakadiriwa kuwa thamani kati ya dola bilioni 52 mpaka 57 sawa na shilingi pauni bilioni 42 na au 46. Moto ambao unaendelea kuzuka huko Los Angeles nchini Marekani hadi sasa hakijajulikana chanzo chake. Moto ulianzia wapi? Hata hivyo, huenda chanzo ni kutokana na kuhimili kwa radi miongoni mwa nyaya za umeme zilizoanguka baada ya zile habari zilizoweza kuhadisia na kueleza kwamba mvua, upepo ulikuwa ukipiga. Sasa huenda wanahusisha na masuala ya umeme, huenda ilipata shoti pamoja na vitu kadha wa kadha, sigara labda iliyotupwa ikaanza kulikuwaka. Pia wanasema kwamba kuna uwezekano kwa sababu nyingi za kuzuka kwa moto ikiwemo kuwasha moto kimakusudi. Idadi kubwa ya moto ya nyika husababishwa na shughuli nyingi za kibinadamu. Lakini huku mamlaka ya Los Angeles zikianza kukusanya taarifa na vitu muhimu kubaini chanzo halisi cha kuzuka kwa moto huo, kasi ya moto huo na jinsi unavyoteketeza eneo kubwa kwa haraka, nguvu inaambatanisha na jambo ambalo linafanyika kwa ukubwa. Hali mbaya ya mlipuko. Sikiliza. Katika kisa hiki mkusanyiko wa sababu za kimazingira yalielekezwa kwa wakati mmoja, yalifanyika kwa wakati mbaya. Mchanganyiko wa muda mrefu wa ukame ulichukua muda mrefu na mvua kubwa ilinyesha siku chache kabla mkasa huu kuweza kutokea huko Los Angeles. Mbaya zaidi, huku mgandamizo mkali wa hali ya hewa ukizidi kuendelea, unatokana na kimbunga ukisukuma upepo mkali ambao ulichangia moto kuwa mkubwa na kuteketeza mali kwa kasi zaidi huko Los Angeles. Hapo mwanzoni upepo wa Santa Ana kama unavyotambuliwa kuwa mkali na Hupiga kutoka baharini kuingia ndani kwenye bara, na wakati huu ulikuwa unasafiri kwa kasi kilomita 129 kutoka katika usawa wa bahari, hali iliyosukuma moto kufanya kuwa mkali zaidi na kuwa mkubwa. Katika hali hii ilisababisha uharibifu mkubwa. Upepo huu ni mkali wazuia baadhi ya wazima moto wanaotumia ndege za helikopta kumwaga maji kutoka juu katika maeneo walioweza kuwa. Bila usaidizi wa anga hatukuwa na uwezo wa kukabiliana na moto ipasavyo na hatukuwa na uwezo wa kuzuia hasara kubwa katika baadhi ya maeneo, alisema B Garden ambaye ni ofisa mtendaji wa hiyo kampuni. Hali hiyo ilijitokeza wakati wewe tunashuhudia mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaongeza uwezekano wa moto wa nyika kuvuka kote duniani, lakini pia kufanya moto wa aina hiyo kuwa mkali sambamba na kusambaa kwa kasi zaidi huko Los Angeles. Huko California, hatari ya moto ya aina hii kuwa na kasi na haraka sana umeongezeka kwa asilimia 25 kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi huko nchini Marekani inasababishwa na binadamu, kwa mujibu wa baadhi ya tafiti ambazo ziliweza kufanywa. Ongezeko la joto na ukame unachukua muda mrefu unamaliza mimea na kuondoa kabisa maji kwa baadhi ya mimea iliyokuwa inayeyuka. Kuhamisha moto unapozuka, hakuna njia ya kudhibiti. Wenzetu wanapata majanga makubwa ambayo yanaendelea huko nchini Marekani. Basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata episode ya pili kuhusiana na majanga haya yanaendelea kule California nchini Marekani. Bye tena mpaka wakati mwingine, bye.